Mchezo kati ya Simba Sports Club na Tanzania Prison katika uwanja wa KMC manispaa ya Kinondoni hapo umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 3-0. Hapa bana tuko Ngamia, ni katikati ya jiji la Dodoma, wengine wanaweza kuita mitaa ya Mwangabala, lakini ni around hapa hapa. Wako mashabiki wa mpira na mara zote tumekuwa tukiwatembelea baada ya mechi hasa kubwa kutamatika. Twende tuwasikize kipi ambacho wamekitizama ndani ya dakika 90. E bana, jana ulisema hujui kama Simba itashinda kwa sababu ulishindwa kukadiria, na leo Simba imeshinda. Kwangu mimi naita ni ushindi ambao ni laini, ushindi mwembamba. Kwako umeufili vipi ushindi wa leo?
Ushindi ni ushindi brother. Hata kama ni ushindi mwembamba, ungekuwa ni wa 1-0 na ushindi mwembamba.
Bana, ushindi wa tatu kwa timu ambayo haijakushambulia hata mara moja.
Kuna wenzetu walicheza jana, wamepiga uptendi mbili dakika za mwisho, unaona kuna kona mbili, au sio bana? Lakini sisi tumeuchezea mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kumbuka kama umetizama mechi ya Simba, ni mechi ambayo Simba alidominate kila kitu, ilikuwa ni nusu uwanja. Ukikompea na mechi ya jana, watu walikuwa wote wanafikana. Leo ilikuwa hamna kabisa. Yaani mtu katulia bana, njoo mnipige, na mmeshindwa kumpiga vyuma vya kutosha. Kwa nini Simba?
Ni approach ya game jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu kama mwalimu alianza na game plan, watu tumeshambulia kwa wakati, tumemiliki mpira, au sio? Mpaka kipindi cha pili, na maana vile kufanya substitution za kutoa viungo wawili watatu, sawa, bado haikuwa hatari kwa timu pinzani, na tulimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana mchezo. Kwa hiyo mimi siwezi kuiongelea game kwa sababu ya leo, ila mimi nilikuwa naangalia pointi tatu.
Unaangalia pointi tatu. Kwenye Simba siku hizi hamuangalii mpira sasa, mmegeuka ni kutizama alama tatu tu muhimu.
Hapana, mpira unauangalia, kwani usiangalie mpira? Kwa sababu kama tumeweza ku maintain mchezo na kiwango cha mchezo jinsi ulivyo mpaka dakika 90, mpaka dakika za nyongeza tunaongoza goli 3 bila kuruhusu goli. Hicho kitu kizuri.
E bana, Ladack Chasambi leo amechangiwa pesa na wana Simba. Maana baada ya Yanga jana walisema wangemchangia, lakini matokeo yamefanya pengine wasimchangie. Wewe uliamini jana angechangiwa pesa kama Yanga angeshinda?
Mimi siwezi, yule ni player. Kukosea kupo, kupatia napo kupo. Siku hiyo ikaamka na kazi mbaya tu bro. Kozi kama wamemchangia kivyao ni juu yao, lakini sisi wana Simba bado tunampenda mchezaji wetu.
Bado mnampenda mchezaji.
Na kiwango chake bado kinastahili kubaki Simba.
Sawa. Unaweza kuleti vipi kiwango cha mchezaji mkongwe ndani ya kikosi cha Simba Bwana Shomari Kapombe ambaye leo amekuwa mchezaji bora, ametangazwa kuwa mchezaji bora baada ya kuasisti lakini na kutengeneza Simba iwe na balansi nzuri ya ushindi wa leo?
Kapombe ni kama kaka katika timu. Kapombe, Mohamed Hussein, wale ni kama kaka kwa sasa. Wale underdog kwenye game wakiangalia brother anachokifanya, au sio? Hamna fullback hapa Tanzania kama Shomari upande wa kulia, hakuna fullback upande wa kushoto kama Mohamed Hussein. Kwa hata sio akitoka hamna mbadala. Japo kuna Kijili anaweza akacheza nafasi yake, lakini bado akionyeshi kiwango kama kile cha brother anachokifanya ndani ya uwanja. That is respect bro.
Neno moja kwa Simba yako.
Simba yangu all the best. All the best.
E bana Musa, tunamuona brother hapa anapiga zake biashara, yuko na za mtungo nini, ni wewe tunatia kwenye mwili. E bana, umevaa jezi ya Yanga, bila shaka wewe shabiki wa Young Africa.
Ya, mimi shabiki wa Yanga.
Umetizama mechi ya leo ya Simba dhidi ya Tanzania Prison?
Hamna, sijatazama.
Kwa nini? Wewe sio mtu wa mpira.
Ah, sija. Hamna, mimi ni mpenzi wa mpira tu.
Mtu wa mpira sio tunaangalia mipira mzee. Wewe shabiki wa Yanga lakini.
Ya.
Ah, usiondoke. Naam.
Mimi shabiki wa Yanga.
Yanga unampenda mchezaji gani pale ambao unamfahamu?
Mi pale nampenda Aziz Ki.
Aziz Ki peke yake.
Ya.
Hivi Aziz Ki anacheza namba ngapi?
Yake.
Anacheza namba ngapi Aziz Ki?
Aziz Ki anacheza namba 10.
Anacheza namba 10. Sawa. Na Pacome Zouzoua anacheza namba ngapi?
Pacome. Pacome anacheza namba 9.
Namba 9. Safi sana. Wewe bana unajua sana kikosi chako. Hebu niambie Mudathir Yahya anachezaga namba ngapi bana?
Namba 6.
Namba 6.
Yeah.
Safi sana. Na Khalid Aucho?
Takuwa beki yule namba 5.
Khalid Aucho.
Na Simba leo amepata ushindi katika uwanja wa KMC ambao ndio uwanja wake wa nyumbani kwa sasa, na amemfunga ambaye huwa anafunga watu wengine kwa maana ya Tanzania Prison. Kwenu wana Simba, umeupokea vipi ushindi wa leo?
Tumeupokea vizuri, lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumejaliwa mpaka leo. Maana Mwenyezi Mungu ndio anatuweka mpaka leo. Lakini kwa timu ya Simba tumefanya vizuri na tuendelee kufanya vizuri kusudi angalau tuchukue ubingwa,
Unavyosema angalau, maana yake sio wa kwenu kwa sasa, hamjihesabii haki kwenye huu ubingwa.
kwa sababu michezo bado ni migumu na ligi bado ni ngumu. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa hatuwezi kusema kwamba tutachukua ubingwa moja kwa moja, kwamba tucheze vizuri tushinde mechi zetu. Ndio maana nasemaje, tuombe Mwenyezi Mungu tucheze vizuri tumalize vizuri.
Kuna namna ambavyo ile sare ya Fountain Gate FC iliwastua, kwa sababu kuna namna ambavyo Simba ilivyokuwa inacheza ilikuwa kama inawaaminisha kwamba hakuna kilichobaki zaidi ya kuchukua ushindi.
Ni kweli kabisa nakubali lile goli la Chasambi, lakini kwenye mpira haya mambo ya kawaida, na ndio mwalimu leo akamwanzisha Chasambi, na ndio maana hata Chasambi amepata nguvu akafunga goli. Kwenye mpira yani ni mambo ya kawaida kabisa, tena tumsamehe Chasambi.
Chasambi asamehewe. Elie Mpanzu anafunga naye goli lake la kwanza tangu amesajiliwa na Simba kunako ligi kuu.
Bado Elie Mpanzu hajakaa vizuri, lakini akikaa vizuri atafunga magoli mengi.
Mchezo unaofuata ni Dodoma Jiji.
Umeahirishwa, umesogezwa mbele ule.
Umesogezwa mbele. Bila shaka mtacheza mchezo ambao ulikuwa unafuata na
Mechi inayofuata. Ndio maana uliona mwalimu alijaribu kuwaingiza wachezaji wengine akawatoa. Kwa mfano Ladack Hamza akamtoa, akatoa wachezaji wengine kusudi mechi ijayo wacheze vizuri.
kabla zake Hamza. Maana yake alikuwa anapumzisha nguvu kazi.
Na
Ukiwa kama shabiki wa Simba, bila shaka umeyaona mengi sana kunako kikosi cha Simba. Mara nyingi msimamo unavyokuwa umeshikana hivi na mtani wenu, huwa ubingwa unakuwa mwepesi.
hata siku moja bado ni mgumu kweli kweli,
Okay? Unakuwa mgumu sana.
bado mgumu kweli kweli.
Simba iko pia kwenye mashindano ya kimataifa. Neno lako.
Ni kuongeza jitihada, mwalimu kuongeza nguvu kwa ajili ya wachezaji na wachezaji kukaa pamoja kusudi tuwe pamoja tusonge mbele.
Safu ya ushambuliaji ya Simba leo imetunyima kuona magoli zaidi ya matatu.
Safu ya leo, kipindi cha kwanza mwalimu alipanga vizuri kusudi shambulie, lakini walivyoenda mapumziko mwalimu Fadlu Davids akawaambia kabisa wachezaji wangu, nendeni polepole kwa sababu ushindi tunao, tusije tukaumia tukashindwa kufunga mechi inayofuata. Kwa sababu mechi inayofuata ni Azam, nani ni Namungo, kwa sababu ile ya Dodoma Jiji imesogezwa mbele.
Kuna namna ambavyo unaweza ukasema kwamba na yote aliyowaelekeza mwalimu, lakini walipata nafasi za kuscore. Mipira inapaa. Hawezi kwenda kujifunza kwa Mzize namna ambavyo anapiga shuti zake.
Unajua kila mchezaji ana uwezo wake. Ukifuata ya Mzize, ukifuata ya Mpanzu utapotea. Kila mchezaji ana nafasi yake. Hata leo Simba wamecheza, wamekosa magoli zaidi ya 5 kipindi kile dakika 20 za mwanzo, lakini ndio mchezo, ndio mpira wa miguu,
Lakini kwa mtu ambaye amekusubiri njoo unifunge, magoli matatu kweli mzee wangu yanatosha?
yanatosha kabisa. Kinachotakiwa ni pointi 3, magoli 3 yanatosha. Na wao na nguvu ya kuja. Usione wale Tanzania Prison, na wao wana uwezo wa kuja wakafunga, lakini umeudhibiti, umepiga goli 3, inatosha.
Mtani wenu anajinasibu sasa kwamba pointi zilizobaki kwa yeye kuweza kuwa juu yenu ni mchezo wa tarehe 8 Machi.
Sasa hapo ndio taamua kati ya yeye na mimi nani zaidi.
Wewe unauonaje?
Ni mchezo mzuri, lakini naona mimi nitashinda.
Simba na anashinda nani?
Yanga Afrika.
Anashinda nani?
Simba anashinda.
Angalia bwana, msije mkakimbia kama mchezo uliopitaga ule.
Nasema hivi, Simba atashinda kwa sababu naona kabisa Simba inakuja vizuri.
Unaamini dabi huwa inatokana na current performance ya timu?
Ni kweli dabi inakuwaga ngumu. Inakuwaga ngumu sana. Dabi sio ya kuiamini sana. Lakini kwa mchezo huu waliocheza leo Simba na ambao tutacheza na wengine Azam na Namungo, Simba iko vizuri.
Simba Yanga wanaamini wamelogwa kwenye mchezo uliopita wa jana, na wamemtaja sana Simba kwamba amecheza mechi yao. Kwa namna ambavyo na uzoefu na hizi timu mbili, ni kweli haya mambo huwa yanatokea?
Katika falsafa yangu ya mpira duniani au maisha yangu, mimi ushirikina siuamini.
Haupo.
Haupo kabisa kwenye maisha yangu. Mimi namwamini Allah basi.
Unakumbuka Simba aliwahi kuchoma moto kiwanjani kule wanacheza na Kaizer Chiefs?
Nakumbuka.
Ilikuwaje?
Imani tu. Ile ni imani tu. Lakini mimi kwa imani yangu siamini hivyo vitu.
Okay.